Kumbuka kilikuwa ni kiwanda cha nguo.
Sawa.
Ilikuwa ni textile industry, lakini baadaye kwa sababu ya kukosekana kwa raw materials hizi za pamba, hawa wenye kiwanda na ambao walichukua kiwanda hiki kutoka serikalini wakaomba kubadilisha, kufanya restoration ya kiwanda kwamba walete mitambo mingine.
Yeah. Sawa.
Kwa hiyo kilichofanyika hapa sasa ni kiwanda, ni mitambo ya kutengeneza starch, ni mitambo ya kutengeneza glucose, ni mitambo ya kutengeneza mafuta yatokanayo na mahindi, lakini ndani yake pia tutapata vyakula vya mifugo kwa sababu ya yale mabaki. Sasa leo mimi ni mara ya tatu kufika hapa, lakini nimeona leo nimeingia hapa nimekuta kuna watu mbalimbali tofauti na siku zingine, na nimeona kwamba kuna kazi zinaendelea sasa kwa spidi tangu Mheshimiwa Rais alipotuachia agizo la kuhakikisha kiwanda hiki kinaanza kuoperate. Nachoweza kukihitimisha leo ni kwamba nimeona mitambo mingi wanazidi kuifunga, lakini kikubwa zaidi ninachokitaka ni kiwanda kifanye kazi, kwamba kiwanda kianze kufanya kazi kama Mheshimiwa Rais alivyoagiza. Sasa the problem ambayo bado inakuwepo, huyu bwana supplier bado anakwamisha baadhi ya vitu kufika, na kwa sababu bado anakwamisha baadhi ya vitu kufika, lazima tuonane naye ila tuambie what is a problem, kwa sababu wamiliki wa kiwanda wanadai wamekwisha lipa karibu kila kitu na wanamsubiri yeye aweze kusupply hivyo vitu ambavyo vimebaki. Lakini so far the speed tangu Mheshimiwa Rais alipotuachia agizo, naweza nikasema speed imekuwa ni ya kuridhisha, lakini pamoja na kuridhisha tunataka matokeo zaidi ili tuwe na confidence ya kumwambia Mheshimiwa Rais sasa kiwanda kile kimetoa ajira ya watu kwa watu 300, kinanunua mahindi tani kadhaa, na kwa siku kiwanda hiki kitakuwa kinafanya production ya tani 150 za mahindi ambazo ni almost ni equivalent, kama lori itakuwa linabeba kama gunia 600, maana yake tunaweza tukasema au 1000, maana yake ni kama lori 15 kwa siku. Lakini vile vile kwa mwaka tutakuwa tunazungumzia almost tani 45,000. Na kwa mantiki hiyo investment ya hapa iliyokushafanyika kwa mujibu wa kwao ni kwa maana ya plant peke yake ni almost dola 7,000, dola milioni 7 ambayo ni kama 20 billion.
20 billion, 20 billion, 20 billion.
20 billion. Kwa hiyo ni kama pesa nyingi sana. Kwa hiyo fedha hiyo tunataka itumike kwa tija kwa wananchi wetu ili waweze kuona kwamba wanaajiriwa hapa, wanauza mahindi yao hapa, lakini na vitu vingine vya msingi. TANESCO wanapata, wanauza umeme, lakini TRA wanakusanya kodi na vitu vingine vya namna hiyo. Nafikiri kwenye chain ile ya mahusiano kati ya kiwanda, TRA, TANESCO, waajiriwa, familia zetu kwa ujumla wake itakuwa ni natija kubwa sana. Kwa mimi ni waombe wale mliochukua kiwanda hiki, spidi sasa iongezeke zaidi ili kiwanda kiweze kukamilika zaidi. Na hapa kilipofikia, msiogope kuchukua fedha benki, nendeni mkakope pesa benki ili muweze kukamilisha zaidi. Na watu wa mabenki wasisite kuwapatieni fedha kwa sababu kiwanda is almost over, ni kama kimekushafikia mwishoni. Kwa hiyo kama kuna mkwamo wa kifedha ni vizuri benki zikajihakikishia, na hata sisi watu wa mikoani tunapenda zaidi kiwanda hiki kiweze kufanya kazi kwa haraka zaidi. Kwa hiyo ndio agenda yangu, na huyu bwana mwambieni kwamba aweze kuleta vifaa hivi as soon as possible, na kama kuna mkwamo sisi kama taifa kwa kweli hatutakuwa na urafiki wa huyu bwana. Kwa hiyo nyinyi ambao ni mnamiliki kiwanda hiki, make sure huyu bwana ana supply vifaa hivi haraka iwezekanavyo. 3 months hapana, ni miezi mingi sana. Tunahitaji kiwanda kianze kufanya kazi mapema sana iwezekanavyo. So, nafikiri mmenielewa vizuri. Si ndio jamani? Nafikiri mmenielewa vizuri. Hata huyu bwana naye mtamfafanulia.
You acknowledge what he's saying, that even the 3 months that you are saying is still far, far distant away. So he's saying, trying to see that you can do it even within the 3 months, but provided you get the equipments on time. So that is your task to talk to your people.
Yes, I telling for my boss. So send everything very soon. So I target for 3 months complete this.
In fact, tell them that His Excellency, our President of Tanzania, of course, needs to see a positive impact of your industry to our people and to the area surrounds. Naona hata Kiingereza hukielewi.
क्या बोल रहे?
He is saying that the government is looking forward to finish this as soon as possible so that the people and there is a robust economy and the people get the employment fast.
Yeah, I am try so complete fast and everything is
But now you are to tell your people, your boss there,
yeah.
Tell your people
that the government is looking forward to do as soon as possible.
Yeah, tell I. Yes, sir.
Okay? And
that Mr. President want to see a positive results of the industry.
Yeah.
so you understand now, right? So you have to convey that message to your supplier, to your boss there.
Yeah. Yeah.